أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua nafasi hii tena baada ya maamkizi hayo kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia Africa TV. Na wakati huu kama ilivyoada katika mwezi huu wa Ramadhani, ni kipindi chako cha Fatwa za Ramadhani. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya wewe mtazamaji kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa kutupigia simu na kuuliza lile ambalo linakupa wasiwasi au linakukanganya. Na kipindi hichi kwa sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani kitakuwa kinakujia kila siku baada wakati wa saa 4 kamili hadi pale inapotimia saa 5 kamili za usiku. Namba zetu ambazo zinapita katika TV yako ndizo ambazo utatupigia. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Ibrahim Ayubu kutoka Mwanakwerekwe Zanzibar.
Na Ibrahim Ayub. Karibu Ibrahim kutoka Zanzibar. Swali lako.
Haya.
Halo.
Naam.
Kwa mfano umeuona mwezi mzima na nyota, chini zikajiandika siku na mwaka na tarehe, inaonesha nini? Maana yake nini?
Unaona mwezi na nyota?
Halo.
Naam.
Umefahamu?
Ameona, asema unaonesha ameona mwezi na nyota katika ndoto, sio? Aha. Ehe. Ana swali gani nyingine?
Kingine hilo hilo. Ndio hilo tu.
Asante.
Katika ndoto. Sawa.
Naam, ni kutoka Zanzibar hiyo na Ibrahim. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka ni balozi wetu nchini Mombasa, Kenya, Yahya Hassan.
Yahya Hassan Muhammad, balozi wa Africa TV Mombasa, Kenya.
Naam, naam. Naam, swali lako.
Sasa shekhe, mimi na swali langu moja shekhe,
Ndio.
katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na pengine siku za Ijumaa vile, huwa baadhi ya misikiti hapa Mombasa huwa wanatia Quran katika loudspeaker ile juu, inatoka sauti ya juu kabisa, ambapo inafika mpaka nje kule.
Naam. Ndio.
Watu wanafanya shughuli zao, Qurani yasomwa, watu wazungumza, na baadhi ya watu si Waislamu, wao kwa wao huwa ni kama kero, wao wakisikia ile Qurani ikisoma kwa sauti kule juu ya spika ya msikiti, juu ya loudspeaker. Sasa shekhe, ukijaribu kwa mfano kwenda kwa kamati ya msikiti kuwaelezea kwamba jamanini, hivi si hivi, afadhali labda mtie spika ndani, lakini nyinyi mkiweka sauti ya nje hivi, wengine wafanya shughuli zao na Qurani yasomwa. Sasa shekhe, nakuomba kidogo utupe nasaha kuhusu swala kama hili. Je, inafaa baadhi ya misikiti kufanya kama hivi? Nakuomba shekhe utoe mwangaza wako inshallah.
Nimekupata inshallah. Naam, ni jazakallahu khairan.
Shukran wa jazakallahu khair.
Naam, ni Yahya Hassan huyu kutoka Mombasa, Kenya, balozi wa Africa TV nchini Kenya. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Vipi hali?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Salim Kasim kutoka Zanzibar.
Naam, Salim Kasim kutoka Zanzibar. Swali lako Salim Kasim.
Inshallah, asante. Swali langu sasa liko pamoja.
Naam.
Kuna kipindi utakapomaliza wewe kinakuja kile cha mchezo, nimekisahau ile jina lake, sijui nahitaji. Fahamu.
Ni kipindi cha maswali, sio? Ambayo tunakuwa na mshindano.
Ile unapiga simu alafu unatajiwa haya kama kuna zawadi ile ya 100,000 ile.
Ndio, ndio.
Unataka kujua jina lake sio?
Jina lake nimelifahamu. Nataka kujua, je, shekhe, kwa mujibu wa Qur'an na hadithi za Mtume ile sio kamari? Na kama sio kamari, je, ipi iwe ni kamari kamili? Ni hilo tu basi.
Aha. Nimekupata inshallah. Ni Salim Kasim kutoka Zanzibar na swali lake hilo, anataka kufahamu kuhusiana na kamari. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Najma Hamisi kutoka Burundi.
Naam, Ukhti Najma kutoka Burundi, swali lako.
Nilikuwa nauliza swali
Naam.
kama kuhusu kuswali tarawih. Mwanamke huwa anaruhusiwa kuswali tarawih msikitini?
Naam. Una swali lingine?
Naam,
Una swali lingine?
ni hilo hilo ndio nimekusudia. Je, inaruhusiwa?
Asante. Bakia nasi
Naam.
inshallah. Ni Ukhti Najma Hamisi huyo kutoka Burundi. Katika mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Sale, niko Mtwara.
Saleh.
Naam.
Swali lako Saleh,
Nauliza eti mwezi wa Ramadhani kupigia dawa ya mswaki ni sawa au sio sawa?
ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Una swali lingine?
Ndio hilo hilo shehe wangu.
Asante. Ni Saleh huyo kutoka Mtwara, kusini mwa Tanzania, na swali lake moja ambalo linamtatiza kuhusiana na kupiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno. Je, ni sawa au si sawa ndani ya mchana wa Ramadhani? Nambari zetu hizo unatupigia moja kwa moja kwa simu, au vile vile unaweza kutupigia kwa mtandao WhatsApp na simu yako ikapokelewa hapa. Vile vile endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na kadhalika. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Timu ya Madifaki kutoka hapa Ondarasi hapa Unguja.
Time kutoka Unguja. Swali lako.
Swala langu
Ndio.
kama kuna rafiki yangu yuna mume wake
Ndio.
halali zamu, ana nyumba mbili, lakini ana nyumba mbili tu, ile nyumba nyingine halali zamu. Sasa la hamshughuliki kwa kitu chochote. Je, kama akimwambia muache hawa vipi?
Yani ana wake wangapi? Watatu.
Watatu.
Lakini mmoja hampi huduma yote.
Mmoja hampi huduma yoyote, amwambia siwezi, akimuuliza na nini, amwambia siwezi naumwa.
Aha.
Kila akimwambia mwambia siwezi naumwa. Je, kama huyo akimwambia mwache hawa vipi?
Aha. Tumekupata, bakia nasi Ukhti Time.
Haya, na halafu
Ndio.
kuna maiti yangu namuona sikuwa hangaika sana katika huu mwezi tulionao, aoneka usingizini sana, naambiwa aonekana sijui kuna kitu sijika ataka ampe achukue huku apewe huku, kama vile zamani ukewenza pale, lakini yule mtotoni wangu na wake sasa wapigana kwa kudipa kitu mie na yule pale yule mkubwa ndiye apokewa hivi tu hapo mwana mie linkikose mie hili kuna tatizo gani kama hapo Sheikh?
Aha.
Nataka unijibu hapo kwa sababu naona hangaika, nataka tujue kama ni dua tumtilie, kama kuna tatizo ambazo kuwaweza kumsaidia na sie kumtilia dua pia vile tupate tumsaidie.
Asante.
Haya, asante, nasubiri.
Bakia hapo tuendelee kutusikiliza, inshallah tutajibu maswala yako inshallah. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani?
Na ziada kutoka Burundi, Bujumbura.
Naam, Ziada kutoka Burundi. Karibu.
Swali langu nilikuwa nauliza ni kutokana na mwanamke akiwa kwenye hedhi. Swali nilikuwa nauliza ni mwanamke akiwa kwenye hedhi anaruhusiwa kushika masafu na nguo au haruhusiwi?
Aha. Una swali lingine?
Na hakuna nilo tu.
Asante. Naam. Mtazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Salama kutoka Bagamoyo.
Ukhti Salama kutoka Bagamoyo, swali lako.
Swali langu hivi, kwa mfano kutoka Salama Bagamoyo.
Naam, swali lako Salama.
Swali langu kwa mfano, mtu umeachika na mwanamume, mmeachana, yaani amekufukuza uende zako kwenu ndani ya miaka 3. Sasa yaani amekufukuza mwanamume, yaani mlikuwa mumeo, sasa amekufukuza, yaani amekwambia nenda zako kwenu ndani ya miaka 3 hivi hajakupa talaka. Je, unaruhusiwa kuolewa?
Aha. Una swala nyingine?
Ehe, hilo hilo Shekhe, naomba unipe jibu hapo.
Bakia nasi.
Haya, inshallah.
Naam, ni Ukhti Salama huyu kutoka Bagamoyo na swali lake moja kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusikilize kupitia simu, zima TV kwanza, alafu utaendelea kusikiliza.
Unazungumza na Silas kutoka Tabora. Unazungumza na Silas kutoka Tabora.
Silas.
Kutoka Tabora.
Tabora. Swali lako.
Na mimi shehe, swali langu nilikuwa nauliza, unaweza ukamwombea dua mtu ambaye alikuwa aswali, labda amepatwa na umauti, kisha baada ya hapo ukamwombea dua, inawezekana hilo swala?
Una swali lingine?
Hamna shehe, swali lingine, naomba tu nisaidie hilo hapo.
Bakia nasi.
Inshallah.
Naam. Silas huyo kutoka Tabora na swali lake moja hilo ambalo analizia ni fatwa za Ramadhani. Fatwa za Ramadhani, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullahi.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Ali Said Osman kutoka Kinuni.
Ali
Ali Said Osman kutoka Kinuni.
Kinuni, Zanzibar. Tafadhali zima sauti ya TV.
Nazungumza na Ali Said Osman kutoka Kinuni. Said Osman kutoka Kinuni.
Swali lako.
Asante.
Swali lako Ali Saidi.
Hello.
Swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza zile nyiradi zile za tarawehi zile,
Ndio.
baada ya kumaliza zile at least kwenye rakaa 2 pale au rakaa 4 zinazoletwa nyiradi zile, ni sahihi kuletwa ama vipi?
Aha. Una swali lingine?
Ni hilo tu.
Asante. Naam, ni Ali Saidi kutoka Zanzibar huyo Lazima. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Fatma Shirazi kutoka Zanzibar.
Na Fatma Shirazi, Zanzibar. Swali lako.
Unazungumza na Fatma Shirazi kutoka Zanzibar.
Zima sauti ya TV tafadhali Fatma. Uliza swali.
Swala langu eti hivi, kama unakaa kwenye nyumba ya familia, kama kuna mwenzio ile nyumba anakuwa anaifanya kama guest kutia wanawake hawa wale akatoka, je, hili mzee alofika mbele yake, je, unalionaje hili kwa mzee?
Tunalionaje vipi Fatma? Hebu tuweke sawa kidogo.
Na mzee kashafika mbele ya haki.
Una swali lingine?
Je, kwa mzee unakuwa unampa zima kwa yule mtu anafuata ndivyo kwa jukumu lake mwenyewe, zima yake mwenyewe anafanya vituko hivyo.
Aha. Una swali lingine?
Halo.
Na mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ummu Mariam nikitoka Tanga Chumbageni.
Naam, Ummu Mariam Chumbageni, Tanga.
Naam. Nilikuwa nauliza hivi,
Naam.
ni nini hukumu ya mwanamke au mwanamme ambaye auza vinywaji hata mwezi wa Ramadhani, pombe, ikiwa hana njia nyingine ya kufuturisha watoto wake au familia yake, lakini yeye atumia pesa ambazo anazozipata kule anakouza vinywaji vya ambavyo kama kaajiriwa, nini hukumu yake? Swali langu jengine, Nabii Isa alayhi salam, Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam aliwaambia katika Biblia wanafunzi wake kama msujudieni Bwana Mungu wenu, hakika yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Naam.
Ni nini hukumu ya wale ambao hawakumfuata, ambao wanaoifuata Biblia yao? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ilalika.
Inshallah. Ukhti Ummu Mariam huyo kutoka Tanga. Tuna simu mbili za mwisho. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Shamte kutoka Stockholm.
Naam, Shamte Stockholm. Swali lako.
Swali langu stazi ni kwa hivi, ilikuwa nauliza hivi, kwa mfano kama mtu ana vidonda vya tumbo au mtu ana umwa, anatakiwa atoe kibaba, si ndio?
Naam. Naam. Uliza swali lako Shamte.
Sasa katika kutoa kibaba pale kuna sauti nyingine huku ala
Shamte, swali lako. Atakuwa kutoa vibaba Umesema?
anatakiwa atoe kibaba. Sasa ni kiasi gani anatakiwa atoe iko kibaba? Na mara nyingi kibaba kinakuwa ni kwa siku 30 nafikiri. Au je, unaweza ukatoa kwa mara moja ukawalisha ukafuturisha watu 30 kwa mara moja?
Aha.
Hilo ndio swali langu.
Aya, Shamte. Bakia nasi Shamte.
Okay.
Tuna simu yetu ya mwisho kwa siku hii ya leo. Simu yetu ya mwisho. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kheri Sheikh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Hussein Jororo kutoka Mwanza Sheikh.
Nani?
Hussein Jororo kutoka Mwanza.
Hussein.
Ndio.
Asante. Karibu Hussein.
Asante sana. Sasa mimi nina maswali kama mawili.
Ndio.
Swali la kwanza,
Ndio.
Kwa mfano mtu shekhe labda imamu anasalisha, baada ya kuwa anasalisha sauti ya TV, baada ya kuwa anasalisha sasa akasahau kidogo, akachukua simu yake mfukoni akaangalia, je, hiyo imekaaje shehe wangu?
Naam. Anaswalisha akachukua simu kuangalia.
Kwa mfano amesalisha kwa mfano kama tarehe hivi, sio kwa yani anasalisha kwa alikuwa kwa kuhifadhi. Sasa baadaye akawa amesahau ile sehemu, akachukua simu akaangalia, inasui hiyo?
Una swali lingine?
Hamna swali lingine, ni hilo tu.
Ulisema la pili.
Naam.
Ulisema na maswali mawili.
Swali lingine limesha nani kidogo kama limeruka hapa, nimesahau kidogo.
Asante, bakia nasi au ungana nasi kesho pia inshallah.
Inshallah Sheikh, inshallah.
Naambiwa kwamba kuna simu moja hapa, tuipe nafasi simu hiyo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naongea kutoka DRC.
DRC. Nani jina?
Naitwa Swaleh Hamadi.
Saleh Hamadi.
Naam.
Swali lako Saleh.
Swali langu natafuta ulizia hivi, kunako idadi za rakaa ya tarawih,
Ndio. Aha. Una swali lingine?
yaani hapana, idadi za rakaa tarawih tunasikia kuna hadithi ambayo kwamba Aisha anazungumza Mtume hakuwahi kusali ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani rakaa 11, na katika zama ya Umari akakuja kusali rakaa 20 au 20 na sijui ya wapi ndio kwa sahihi kati ya hizo mbili.
Asante. Bakia nasi Saleh. Inshallah.
Naam.
Inshallah. Watazamaji, ni tumefikia tamati ya kipindi ya hatua hii ya mwanzo ya kupokea maswali. Tunapata mapumziko mafupi na baada ya hapo tutarudi kujibu maswala yenu.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulk, ufalme ni wake.
Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Allah subhanahu anasema subhanahu wa ta'ala, tukawadhalilishia wanyama, faminha rakubuhum wa minha yakulun,
Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu ndani ya Qur'ani, kama anavyosema ma farratna fil kitabi min shay, yani hatupunguza wala hatukuacha kitu ndani ya Qur'ani.
Tujiepushe kutaka na kunyenyekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
faminha rakubuhum wa minha yakulun, baadhi yao wanawapanda na baadhi yao wanawala.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisheni katika kipindi chenu cha Fatawa za Ramadhani. Tulikuwa na hatua ya mwanzo ya kipindi hichi ambacho tulikusanya masuala kadhaa. Inaonyesha karatasi zangu hapa zimejaa masuala yenu, na sasa ni wakati wa kuyapitia masuala haya ili kuweza kuyapatia majibu. Tulianza na Ibrahim ambaye kuwa aliulizia swali, alipiga simu kwa niaba ya dada yetu mama yetu ambaye anaulizia kuhusiana na ndoto aliyoiona kuhusiana na juu ya nyota na mwezi. Niombe radhi tu kwa kusema kwamba sina taaluma ya uaguzi wa nyota, uaguzi wa ndoto. Sina taaluma ya uaguzi wa nyota, kwa hiyo wa ndoto, kwa hiyo Tunawaomba kwamba masuala yanayohusiana na ndoto basi tutafute watu ambao wana taaluma hiyo. Hii ni taaluma maalum ambayo huwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya watu. Binafsi nasema kwamba sina taaluma nayo. Yahya Hassan kutoka Mombasa nchini Kenya anaulizia kwamba watu ambao hutumia Qur'ani siku za Ijumaa alafu akafungua kwa sauti ambazo zinawafikia watu walioko nje, wengine si Waislamu na namna kama hiyo, akitaka kwamba tutoe miongozo katika hili. Ndugu zangu, na swala la kusikiliza Qur'ani ni muhimu, na watu kusikia Qur'ani ni jambo muhimu ambalo linatakikana watu waisikilize Qur'ani, lakini Qur'ani inatakiwa inaposikilizwa vile vile izingatiwe, lakini isifikie mahala ambapo kwamba tunaisikilizisha Qur'ani tukawaudhi watu wengine ambao ima wako katika shughuli zao, ima walikuwa hawana hitajio la kusikiliza Qur'ani kwa wakati huo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba tutafute njia nzuri kabisa ni ile aliyokuwa wakitumia masahaba ridwanullahi alaihim, nayo ni kuadhini adhana ya mwanzo ambayo itatanabahisha watu na baadaye kuadhini adhana ambayo itakuja kufuatia kwa ajili ya sala. Hii ndio bora zaidi. Sipendezeshi hata kuifungua ndani ya msikiti, kwa sababu wapo watu ambao ndani ya msikiti wao wanataka kusoma Qur'ani na kusudio lao si kusikiliza Qur'ani kwa wakati huo, bali ni kujisomea Qur'ani. Yuko ambaye pengine amefika msikitini lakini ana wirdi wake wa dhikri maalum ambaye amejiwekea mwenyewe anataka kuifanya, pengine mwingine anataka kumsalia Mtume mara nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunapofungua Qur'ani tunalazimisha kwamba aache mengine yote ili asikilize ile Qur'ani. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ikiwa kwamba hakuna budi basi labda na kwamba hatutowaudhi watu wengine, kwa sababu ni wakati ambao pengine kuna watu ambao kwamba hawajibiki na Ijumaa kama ambao si Waislamu, lakini vile vile kuna hata ambao kwamba ni Waislamu lakini hawajibiki na Ijumaa, pengine wapo katika hali ambazo wanahitaji mapumziko, hahitaji kusikia sauti kubwa kubwa na vitu vya namna hiyo. Zote hizi ni vitu ambavyo vya kuvizingatia ili tusisababishe kwamba watu wakafika mahala wakapata udhia kwa ile Qur'ani ambayo tunaisoma, tukawatia katika makosa na vile vile nasi tukaingia katika makosa. Salim Kasim kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana kwamba kuna kipindi ambacho kinatoa maswali katika mwezi huu wa Ramadhani na ambacho kinatoa baada ya maswali kinatoa zawadi kwa watu ambao watakaojibu maswala kwa uhaki, kwa usahihi. Sasa kwamba je, hii sio kamari? Tunajibu kwa kusema kwamba hapana, hii si kamari. Hii si kamari, Salim. Hii si kamari. Kamari ni ile ambayo tungelikuwa tunasema kwamba hao kipindi hichi kinasema kwamba hao wanaopiga simu wanatakikana kwamba watoe kiasi fulani, hizi zinakusanywa, halafu baada ya kusha kukusanywa hizo fedha zinazopatikana ndio atakayeshinda anapewa mtu fulani. Hizi ingelikuwa ni kamari, lakini maadamu kuna mtu au kuna watu au TV yenyewe imeamua kukusanya fedha, fedha hizo inatoa kama zawadi kwa wale wafuatiliaji ambao watakuwa wamejibu sahihi, hakuna tatizo katika hilo na wala haingii kuwa ni katika kamari. Hiyo si katika kamari. Kamari ni ile ambayo inakufanya kwamba wewe unatoa kidogo ukitarajia kupata kingi. Katika hicho utakachokipata unakusanya pamoja na kilichotolewa na watu wengine ambao nao walitarajia kupata. Huu ndio mchezo ambao unakuwa ni wa aina ya kamari kwa uharaka sana. Najma Hamis kutoka Burundi anaulizia kwamba je, inasihi kwa mwanamke kusali tarawehe msikitini? Tunajibu kwa kusema naam, hakuna tatizo kwa mwanamke kusali tarawehe msikitini. Hakuna tatizo kwa mtu kusali, mwanamke kusali tarawehe msikitini. Ingawa ni bora zaidi mwanamke kama hakuna jambo lingine ambalo kutokana na kuwepo kwake mwanamke litaboreka zaidi, basi ni bora zaidi mwanamke kuswali sala zake zote nyumbani. Lakini wanaume wameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasiwazuie wanawake waliopo chini ya himaya zao Kwenda msikitini wale wanaotaka kwenda katika msikiti. Kwa hiyo hakuna tatizo kwa mwanamke kusali tarawehi msikitini iwapo kwamba atachunga zile adabu na akhlaki. Si katika utaratibu kwamba unakuta kwamba mwanamke anakwenda msikitini lakini anakupita manukato yanayonukia kabisa, unaona kabisa kwamba huyu mtu anasababisha fitina katika humo anamopita. Kwa hiyo sio namna, lakini anatoka atoke katika hali vazi la stara na atoke asiwe amepaka manukato ambayo yatawashughulisha watu, na aende msikitini akiomba ruhusa ya kwenda msikitini, basi wenye mamlaka au wenye mamlaka na huyo mwanamke, usimamizi wa huyo mwanamke, basi wanatakikana kwamba wamruhusu mwanamke huyo kuhudhuria msikitini kufanya ibada mbalimbali. Ndugu yetu Saleh kutoka Mtwara anauliza kwamba kupiga mswaki kwa dawa mchana wa Ramadhani, je, ni sawa? Tunajibu kwa kusema kwamba tunasema kwamba mtu tujitahidi kuepuka kupiga mswaki kwa kutumia dawa wakati wa mchana wa Ramadhani, kwa sababu kawaida hizi dawa mara nyingi sana huwa unapojisafishia, unapopiga mswaki hubakia baadhi ya athari zake katika ulimi. Sasa hizi zinaweza likaleta dosari kwenye saumu ya mtu. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba wakati wa mchana kila mmoja wetu ajitahidi kwamba kuwa na mswaki wa mjiti ambao hautohitaji kutumia dawa. Lakini wapo kwamba mtu ametokea ametumia akawa amejidhibiti kwamba dawa hiyo isifike katika nini, katika koo yake, basi itakuwa hakuna tatizo kufanya hivyo. Lakini kilicho bora ni mtu kuepuka kutumia dawa wakati wa mchana na atumie wakati wa usiku kupiga mswaki kwa kutumia dawa. Ndugu yetu Timi kutoka Unguja anasema kwamba mwanamume ambaye ana wake watatu lakini huyu mmoja hampi huduma yoyote ile, si huduma ya kimahitajio ya kila siku au mahitajio yake kama mke, yote haya yanakuwa hapati. Je, huyu mwanamke atakapoamua kwamba kusema kwamba aombe talaka, je, itakuwa ni sawa? Tunajibu kusema kwamba ikiwa ikifika hatua hiyo kwamba hana huduma zozote zile anazozipata, inaonyesha kwamba huyu mwanamume tayari ameshashindwa. Na mwanamke katika hali za namna hiyo anaweza akaomba talaka, akataka kwamba aache, lakini wapo kwamba ataweza kuvumilia na kusubiri, pengine mambo yatakaa vizuri, basi hata kwani hiyo ni uamuzi wake kusamehe baadhi ya haki zake. Lakini wapo kwamba atataka haki zake ni na mume akawa hakumpa haki zake, anaweza akataka kwamba ndoa hiyo ivunjike na asiwe tena, yani asiwe katika himaya ya huyo mwanamume, kwa sababu hana uwezo wa kumhudumikia kama ambavyo alitakikana mhudumikie baada ya kuwa amemuoa. Baadaye anaulizia kuhusiana na ndoto ambayo mtu anamuona maiti katika hali ambazo kwamba si za kuridhisha sana. Tunasema kwamba kama nilivyosema kwamba sina taaluma ya kuagua ndoto, sina taaluma ya kuagua, si ya kuagua ndoto. Lakini pamoja na hayo nisisitize tu kwamba tuwaombee dua, tumwombee dua huyu maiti na maiti wengine tuwaombee dua, na ikiwezekana kama ni watu wa karibu zaidi basi hata tukiwatolea sadaka kwa niaba yao ni jambo ambalo lilokuwa zuri. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia wepesi maiti wetu huyo. Ziada kutoka Burundi anaulizia kwamba je, mwanamke akiwa katika hedhi anaruhusiwa kushika mashafu juu na pamoja na nguo? Tunajibu kwa kusema kwamba wengi kabisa wanawachuoni wanaona kwamba mwanamke aliyekuwa katika hedhi hapasi kushika msahafu, hapasi kushika msahafu. Kuna kauli ya baadhi wanachuoni wachache sana ambao wanaruhusu mwanamke kushika msahafu akiwa katika hedhi, na wengi hupendezesha wanaoruhusu kwamba ashikilie akiwa imna na kitu ambacho kwamba alichokuwa nacho. Tunasema kwamba hii ni pale ambapo mwanamke huyo ana hima siku zote za kusoma Qur'an, basi anaweza kufanya hivyo, kushikilia kwa kutumia gloves na vitu vya namna kama hiyo, ni kama dharura maadamu anahitajio la usomaji wa Qur'an, lakini isiwe tu ni kushika tu na kuchezea katika hali za namna hiyo. Salama kutoka Bagamoyo anaulizia kwamba Mwanamume ambaye amemwambia mwanamke nenda kwenu na hakumpa talaka akafikia miaka 3, je, anaruhusiwa mwanamke huyu kuolewa? Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, nasisitiza sana, kumekuwa na utovu wa nidhamu na utovu wa adabu kwa baadhi ya wanaume baada ya kuoa katika njia iliyokuwa mzuri. Kuoa ataoa kwa vizuri, lakini wakati wanapotaka kuacha basi huacha kwa ubaya na uovu. Tuelewe kwamba ni lazima uachaji uzingatie taratibu za sheria za Kiislamu. Naomba hili ndugu zangu Waislamu, popote pale tulipo, tuwaelekeze swala, tujilazimishe kufuata utaratibu wa Kiislamu katika kuacha na kuachwa. Kumekuwa na ukiukwaji mkubwa kabisa wa hili swala la utoaji talaka, uachaji na vile vile kuachwa kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo ni lazima tuchukue, ikifika mahala ambapo kwamba mwanamume anasema anamwambia mwanamke nenda kwenu. Hii ni lugha gani hii? Ni lugha gani? Inapaswa kwamba ifike. Ndio maana tulikuwa katika Tanzania tuliomba sana kwamba tuwe na mahakama ya kadhi ambayo itakuwa ni ya kisheria, ili watu wa namna kama hii ambaye anafika mahala anasema kwamba nenda kwenu, ende kwenu vipi? Nenda kwenu, nenda kwenu akafanya nini? Halafu nakaa miaka 3 humwachi wala hajui kwamba ni mke wala sio mke. Watu wa namna hii walitakana kwamba wapate adhabu ya taadhiri kwa kupigwa viboko watu wa namna hii wanaochezea sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemuoa kwa hiari yako, kwa nini sasa hivi unamwacha wakati wa kuozesha? Mara nyingi sana waozeshaji husema kwamba ubaki naye kwa wema, na ikilazimika kumwacha umwache kwa wema. Iwapo kwamba humtaki tena, hakuna kumnyanyasa. Iwapo kwamba umemuoa kwa shauri, hukulazimishwa, imefika wakati ambapo kwamba humtaki tena huyu mwanamke, muache kwa utaratibu wa kisheria. Na wale wote ambao wanakusudia kuacha lazima wafuate utaratibu wa kisheria, watafuate utaratibu wa kisheria. Na utaratibu wa kisheria ni kwamba mwanamke haachwi tu. Hili lazima lifahamike. Mwanamke ili aachwe kisheria, kiutaratibu wa kisheria, mwanamke unapotaka kumwacha, jambo la kwanza kabisa unatakikana kwamba umuulize, je, upo tahara au upo kwenye hedhi? Ikiwa yupo kwenye hedhi, huruhusiki kumwacha. Ukimwacha talaka itatoka, lakini unapata dhambi na unafanya makosa. Na jambo la pili, iwapo kwamba yupo kwenye tahara lakini ndani ya tahara hiyo umeshakutana naye, basi vile vile hupasi kumwacha, usubiri mpaka atoke kwenye hedhi kama yuko kwenye hedhi. Na iwapo yupo kwenye tahara ambayo ulishakutana naye, usubiri ama imalizike tahara hiyo, ikishamalizika aingie kwenye hedhi, atoke kwenye hedhi. Baada ya hapo, kama unataka kumwacha umwache, na unapomwacha uhakikishe kwamba unampa talaka moja tu. Na hiyo inawezekana talaka hiyo, ukitaka talaka hiyo kama usimrejee, ukitaka unaweza kumrejea, ukitaka huwezi kumrejea. Hakuna, ni utovu wa adabu na utovu wa nidhamu mtu kwamba kusema kwamba na kuacha talaka mbili, na kuacha talaka tatu, na kuacha talaka tano. Huu ni ukiukaji wa kisheria, jambo ambalo litatakana kwamba jamii ziwe kali katika kulihakikisha hili. Sasa hii utaratibu wa kwamba nenda kwenu, halafu mtu nenda kwenu wakafanye nini? Lazima umweleze nini anachokwenda kukifanya. Kama ni talaka, ajue kwamba ameshapewa talaka, na anapopewa talaka haambiwi nenda kwenu. Anapopewa talaka mwanamke anatakikana akae eda ndani ya nyumba aliyokuwa akikaa kabla ya kuachwa na mume wake. Mume wake atalazimika kipindi hicho kama ni nyumba yake, nyumba hiyo wakati huo ni ya mke mpaka atakapomalizika eda. Na iwapo kwamba si talaka ya kutengana naye, basi ni talaka ambayo anaweza kumrejea kipindi chote hicho. Mume atalazimika kuhakikisha kwamba kama ni nyumba amempangia, basi aendelee kumpangia, aendelee kumpa chakula, aendelee kumpa mahitaji yake ya lazima, mahitaji yake lazima mpaka eda yake itakapomalizika. Utaratibu huu ndio unaotakikana ufuate. Na baada ya kumalizika eda, inatakikana mke kumwacha mume, kumwacha mke kwa wema. Basi anapoondoka sasa, mnaachana, uhakikishe kwamba unamtafutia tunasema kwa Kiswahili cha Dar es Salaam, kaji msingi kidogo kadogo, unanitafutia pesa senti kidogo za kwenda kuanzia maisha huko huko anakokwenda. Huu ndio uachaji wa wema, uachaji wa kufuata utaratibu wa sheria, na uachaji ambao kwamba ndani yake haonyeshi kwamba huyu mtu aliyeacha ni mtu mjinga, mtu mpumbavu, mtu ambaye hachungi heshima na utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna hili swala kwamba nenda kwenu halafu mtu unakaa muda wote huo haijulikani kwamba huyu mwanamke ni yuko kwenye ndoa au hayuko kwenye ndoa. Lakini cha kuzingatia ni kwamba hata ukikaa miaka 10, iwapo kwamba haijatoka talaka, unazingatiwa kwamba bado ni mke wa huyo aliyekwambia nenda kwenu, ikiwa kwenda kwenu huku hakukusudia talaka. Ndugu yetu Risasi kutoka Tabora anauliza kwamba je, unaweza kumwombea dua mtu aliyekuwa hasali? Tunasema kwa kusema kwamba mtu ambaye alikuwa hasali, kuna yule ambaye alikuwa hasali akipinga kwamba sala si nguzo ya Uislamu, huyu haifai kumwambia dua kwa sababu ni kafiri moja kwa moja. Wanawachuoni wanatofautiana yule mtu ambaye kwamba alikuwa haachi kwa uvivu na uzembe, kwamba je, anabaki ni Muislamu au si Muislamu. Ikiwa tukisema kwamba bado ni Muislamu, basi atafaa kumwombea dua, na tukisema kwamba si Muislamu, haitofaa kumwombea dua. Ali Saidi kutoka Zanzibar anauliza kwamba hizi nyiradi za tarawehe je, ni sahihi? Tunajibu kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba ridwanullahi alaihim walisali tarawehe kisimamo hichi cha usiku, lakini hakukuwa na utaratibu kwamba baada ya raka mbili watu wanaleta nyiradi fulani na kila mtu wakati huo kama kuna mapumziko basi kila mtu ajishughulishe na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipekee peke yake mpaka pale imamu atakapoingia katika rakaa nyingine. Fatuma Shirazi kutoka Zanzibar anauliza kwamba iwapo kwamba mtu mnakaa katika nyumba ya familia, lakini mmoja wa wanafamilia akaifanya nyumba hiyo kama nyumba ya gesi, na anakusudia nyumba ya gesi kama gesi kwa maana danguro la kufanyia uchafu nini, je, yule mtu ambaye aliyekuwa anamiliki, ambaye amerithiwa nyumba hii, imerithiwa kutoka kwake nyumba hii, atapata dhima maadamu yeye hakushiriki kwa njia moja au nyingine kuhusiana na hilo linalofanyika kwa huyu analolifanya huyu analolifanya, yeye hatokuwa na tatizo lolote. Lakini nyinyi wanafamilia mnatakikana muwe imara kuhakikisha kwamba huyo mtu mnamdhibiti, au hiyo nyumba inagawanywa kama ni mirathi, kila mtu abaki na sehemu yake, na anayetaka kufanya maovu basi abaki kwamba yeye peke yake. Na nyinyi maadamu mna haki zenu, mhakikishe kwamba huyo mtu hafanyi vituko kama hivi ambavyo anavyovifanya. Umu Mariam kutoka Tanga anauliza kwamba mtu ambaye hana uwezo wa kupata futari akawa anauza vilevi, je, kwa sababu hana kazi nyingine inafaa? Tunasema kwamba haifai, haifai, haifai. Hakuna haki kabisa kwa Muislamu kuuza vilevi, hata kama hana chochote chakula, asiuze vitu ambavyo kwamba ni haramu, asiuze vitu ambavyo ni haramu, na aache hiyo kazi ya kufanya haramu, na akiacha kwa dhati, kwa nia madhubuti, kwa sababu ya kumhofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa njia nyingine ya kupatia riziki. Anaulizia kuhusiana na watu ambao kwamba wanasema kwamba wanamfuata Isa alayhi salam au Yesu, lakini hawafuati matendo yake. Vipi hao? Tunasema kwamba watu hao ni watu ambao kwamba wamepotea, hawatokuwa sawa mpaka pale watakapokuwa wamemfuata Isa au Yesu kivitendo. Na ukimfuata Isa au Yesu kwa vitendo, basi bila shaka wewe utakuwa ni Muislamu. Shamti kutoka Stockholm anaulizia kwamba mtu ambaye ana vidonda vya tumbo akishindwa kufunga anatakiwa kwamba kutoa kibaba. Anatakiwa kutoa kibaba. Hichi kibaba ni kiasi gani? Tunajibu kwa kusema kwamba Shamte, kibaba ni kipimo ambacho ni kibaba. Tunasema kwamba pishi moja ni vibaba vinne. Asili ni ujazo wa hiki kiganja, viganja viwili hivi ujazo wake, ambapo ni chakula ambacho huwa kinamtosheleza mtu kwa siku moja. Asili ni chakula ambacho kinamtosheleza mtu kula mlo wa siku moja. Lakini tuelewe tu, kibaba anatoa yule mgonjwa ambaye ugonjwa aliokuwa nao hatarajii kupona, ama ambaye ugonjwa wake unatarajiwa kupona, huyu anabaki kusubiri ili aje alipe funga yake. Ndugu yetu Hussein kutoka Mwanza Anaulizia kuhusiana na mtu ambaye kwamba anasalisha kwa kuhifadhi, lakini alipokwama akaanza sasa kutafuta simu na kuangalia sehemu aliyosahau. Ikiwa kwamba mtu hajiamini na hifadhi yake, basi kama ni simu abakia nayo tokea mapema, lakini kusiwe na utaratibu kwamba ameweka mfukoni, akisahau anaingiza mkono anatoa. Huu utaonesha kwamba ni aina fulani ya mchezo. Kama ni simu atumie muda wote atakaokuwa nao, au atumie msahafu kufuatilizia pale ambapo anapopasoma. Saleh kutoka DRC anauliza kuhusiana na idadi ya rakaa za tarawih. Saleh kutoka DRC na wale wote tunaofuatilia kipindi hichi, naomba tuelewe kwamba tarawehe haina rakaa maalum. Tarawehe haina rakaa maalum. Tarawehe haina rakaa maalum. Unaweza kusali rakaa 2, unaweza kusali rakaa 4, unaweza kusali rakaa 6, unaweza kusali rakaa 8, unaweza kusali rakaa 10, unaweza kusali 20, unaweza kusali 40, unaweza kusali zaidi ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na swala la usiku alisema kwamba isaliwe rakaa mbili mbili, na utakapoona kwamba alfajiri inaingia basi kamilisha kwa kusali rakaa moja ya witri. Kwa hiyo tuelewe kwamba tarawehe haina rakaa maalum, ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi hakuonekana na mama Aisha akizidisha zaidi ya rakaa 10 au 11 au rakaa 13, lakini haina maana kwamba mtu kusali zaidi ya hapo kuna tatizo au mtu kusali chini ya hapo kuna tatizo. Hakuna tatizo lote. Hii ni sunna na ni sunna ambayo haina rakaa maalumu, na mtu yoyote ule atakayeitakidi kwamba tarawehi na rakaa maalumu, huyo ni mubtada, amezusha itikadi hiyo, na itikadi hiyo ni itikadi iliyokuwa potofu. Tutakuwa kwa wakati huu tumekamilisha maswali na yetu ya leo, lakini vile vile naambiwa kwamba muda wetu nao umekamilika. Kipindi chako cha fatwa za Ramadhani kinakujia kila siku kuanzia saa 4 kamili za usiku hadi saa 5 za usiku katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuungane na nanyi tena hapo kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala itakapotimu saa 4 kamili, lakini uelewe kwamba Africa TV ina vipindi vingi bora na vizuri vya kuelimisha na kufurahisha na kupendezesha. Kwa hiyo endelea kubaki na Africa TV uwezidi kufaidika. Mpaka wakati mwingine, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam na kuageni kwa kusema subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.